Nawatakieni stahamala wakati huu wa msiba. Miaka 6 baada ya kupigwa risasi na askari wa kaunti ya Nairobi na kufanya chongo, Boniface Muchiri angali anasubiri haki kupatikana. Huyu hapa mwanahabari Mohamed Awal na simulizi zaidi.
Tarehe 28 mwezi Novemba mwaka 2014 itasalia kuwa kumbukumbu ya machungu akilini mwake Boniface Muchiri. Shughuli ya uchuuzi wa nguo jijini Nairobi ilimsababishia alama milele maishani, kwani alipoteza jicho moja kwenye purukushani za askari wa baraza la jiji na wachuuzi jijini.
Kazi ya hawking. Nilikuwa nauza vitu kama boxers na vest na socks, vitu za wanaume. Sasa ukiwa kitu saa 1 hivi imebakia, City Council wakakuja. Na wakakuja na polisi zao, wakatufuruga kwa soko. Sasa wakati walitufuruga kwa soko, mimi nikipotea, kuna vitu niliangusha kitu moja moja. Sasa kufikisha mzigo pale mbele nikapea best yangu hivi, kurudi nikiokota vitu zangu hivi, hao maskari walikuwa nao wakuja kama wanarusha life bullet. Sio life hii raba ya kupiga mtu anaweza kuumiza mpaka inasaidia kwa mwili. Sasa nimeangalia huko na mimi sina habari yoyote. Sasa nikapatana nayo kwa macho.
Maisha yake yalibadilika kabisa baada ya kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alikotibiwa, na nyenzo za kutafuta riziki pia zikabadilika. Maisha yakawa magumu kiasi cha kumlazimu kuirudisha familia yake nyumbani.
Ni venye nilikuwa unajua hiyo wakati nilikuwa na mashabiki, nilikuwa natoka nyumbani kama saa 3 hivi naenda kuhustle huko kubahatisha, unaona? Na singekosa, ningepata pesa kidogo sana. Singekosa sini ya lao. Unaona? Hivyo watu wangu hawangelala njaa, unaona? Lakini saa hiyo acha kuambia saa hii hata kusema kuingiza 500 ni kazi, unaona? Lakini ukiwa huko town kazi ya hawking huko. Kupata lao yako mara lao hata kina 500 ni kitu rahisi. Unajua kazi ya biashara sio kama ya unapata leo unakosa leo. Sasa hapo nilibidi nikaona ndio mpaka nifike hapa ukaa penye ni hivyo.
Kufikia sasa Muchiri angali anasubiri haki, ikidhihirika kwamba aliyempokonya jicho kwa mtutu wa bunduki anatembea huru, huku yeye akibaki kuwa chongo.
Hatuoni sense yote, hatuoni mabadiliko yoyote. Sasa unajua ukienda hapo sasa utaulizia ulizie aje na hiyo sio kesi ni mingi, unaona? Ukiwa mnyonge unabidi wewe utoke. Sasa mpaka saa hizi sijui hiyo kesi inaendeleaga ama siendeleaga, unaona? Sasa sio mimi tu, ni watu wengi walikuwa watu wengi tulipeana majina zetu. Unaona? Sasa hili kitu hatujuagi. Kesi iliisha ama alifungwa, lakini wengine tunasikia bado wanaonekana town wakipita.
Anatumai kwamba ipo siku sheria itatumika kumkabidhi haki na kumwondolea dhiki ya kuishi maskini hohehahe. Muhammad Awal, KTN News.